Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mpango wetu unahusisha kuhamasisha na kuwezesha matumizi ya nishati safi ya kupikia vijijini. Na kama wote mnavyofahamu, ni mpango na ni azma ya serikali kuhakikisha kwamba sasa wananchi wanahama kutoka kwenye nishati chafu ambayo hasa inahusisha matumizi ya kuni na mkaa kwa njia ambazo sio salama, labda vya kupika umeme kwa kutumia, kupika kwa kutumia mafiga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina athari wote tunafahamu, ya kimazingira, ya kiafya. Kwa hiyo serikali imekuja na imeanza mpango kabambe wa kuhakikisha kwamba sasa wananchi wanaanza kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa sisi kama wakala wa nishati vijijini ambao ni wakala wa serikali, sisi tumeanza leo, tumesaini mikataba ya kutoa ruzuku kwa jumla. Tuna kampuni nne, lakini ambazo zimekuja leo ni kampuni tatu na moja tunatarajia tutakamilisha nao mkataba hivi karibuni, kwa sababu bahati mbaya viongozi wake hawapo hapo. Kwa hiyo tumesaini leo na kampuni ya Elcom, tumesaini na kampuni ya Lake Oil na pia kampuni ya Oryx, na kampuni ambayo itabaki ni Taifa Gas, na wao tutakamilisha nao. Na mpango unahusisha kusambaza mitungi ya gesi pamoja na vile vipikio, kwa maana kile kifiga kidogo na kile kichomeo bana 71,000 kwenye mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kwa tumesha saini nao mikataba na tunapanga sasa nao utaratibu wa kuanza kusambaza hiyo mitungi, kwa sababu nchi yetu ni kubwa, na atakayechelewa kabisa basi ndani ya wiki mbili tutakuwa tumeshaanza kusambaza, lakini mingine itaanza immediately, kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mradi ambao kwetu sisi ni muhimu sana, na huu ni mradi wa awali tu, lakini serikali imejipanga kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye teknolojia ya kupikia. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu pia wa fedha tutakuwa na mradi mwingine ambao unafadhiliwa na serikali pamoja na World Bank wa kusambaza majiko banifu. Kama mnavyofahamu, hii tunayo support sasa hivi ni mitungi ya gesi, ni gesi zile za kupikia. Lakini sio maeneo yote, hasa maeneo ya vijijini ndani sana wanaweza wakapata hiyo huduma, kwa sababu yapo maeneo mengine hata wale wauzaji wa mitungi ya gesi hawapo. Sasa wale na wenyewe hatuwezi kuwaacha, na wale wanatumia kuni na mkaa. Kwa hiyo kuna mpango wa kuwapelekea majiko ambayo yatatumia kuni na mkaa, lakini kwa viwango vidogo sana na pia kwa njia salama. Yanaitwa majiko banifu, ambayo yenyewe hayatoi moshi mwingi kama moshi ambao sasa hivi dada zetu na mama zetu wanatumia kupikia, ambayo inawaathiri zaidi kiafya. Lakini pia inatumia nishati ndogo sana ukilinganisha na mwanzo. Kama mwanzo mtu anatumia kilo 5 za mkaa kupika kwa siku moja, sasa hivi anaweza akatumia kilo 1 tu ya mkaa kupikia kiwango kile kile cha chakula. Kwa hiyo tunafanya pia na tunataka kusaidia na hilo eneo ili wale wenzetu ambao hawawezi kutumia majiko ya gesi kwa sababu zozote, basi pia tusiwache nyuma. Lakini pia kama mtakumbuka, mwaka jana Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba taasisi zote zinazohudumia watu zaidi ya 300 zihame sasa kutoka kwenye kuni na mkaa ziingie kwenye nishati safi ya kupikia, na huo mpango tunao mwaka huu. Tutaanza na kiwango cha chini kabisa taasisi 100 kwa mwaka wa fedha, lakini pia zinaweza kuongezeka kutegemea na gharama halisi ya kutekeleza huo mradi. Lakini pia ili zoezi la kugawa mitungi ya gesi mwaka huu kama nilivyosema tumeanza na mitungi 71,000, lakini pia mwaka huu serikali imetupatia fedha kwa ajili ya kugawa mitungi mingine mingi zaidi. Na huo mradi utaanza mara tu baada ya kukamilisha mradi huu. Tutafungua tena njia ya ushindani. Tunachofanya, tunatoa ruzuku. Kwa hiyo tunawakaribisha watoa huduma wote. Yule ambaye tunaona ana uwezo mkubwa wa kutoa huduma na huduma yake ni nzuri na gharama yake ni ya chini, basi tunaingia na mkataba kwamba yeye anaenda kusambaza, alafu sisi tunalipa, serikali inalipa kwa niaba ya wananchi. Hizi hela tunazolipa sio za hawa, hapana. Hizi ni hela ambayo mwananchi wa kijijini anatakiwa atoe kwenye mfuko wake amlipe Oilcom au Oryx au Taifa Gas au Lake, ampe huduma. Sasa serikali inamsaidia Kulipa. Yeye itakuwa kazi yake sasa ni kuhama tu kutoka kwenye nishati ambayo sio salama kuanza kutumia nishati salama ya kupikia.
Na gharama za mradi zikoje ambazo bajeti yake imetengwa?
Gharama zote za mpango huu ni shilingi bilioni 3, ambapo kama nilivyosema zitawezesha usambazaji wa mitungi 71,000, na mtungi mmoja kwa bei ambayo sisi tumeingia mkataba itakuwa utauzwa katika shilingi 38,000 mpaka shilingi 45,000 kutegemea na kampuni na mkoa. Kwa mfano kwa hapa Dar es Salaam itakuwa ni shilingi 38,000, lakini mikoani ita range kutoka 40,000 mpaka 45,000. Kwa mitungi 71,000 unapata kama bilioni 3 hivi kwa ajili ya sisi kutoa ruzuku kwa watu ambao wataenda kutoa hizo huduma. Na kama nilivyosema kwamba mwaka huu tunatoa ruzuku kwa 100% kwa sababu ni tunataka pia iwe chachu. Watu kwa nini hawatumii nishati safi ya kupikia? Ziko sababu nyingi. Moja, inawezekana ni uwezo wa kununua, kwa sababu hii inahitaji teknolojia. Sisi tunaotoka vijijini, mkaa wewe huhitaji. Ukiwa na majiwe matatu tu tayari ushapata jiko. Kwani kutafuta kuni kuziweka na kuzichoma. Lakini nishati safi ya kupikia itahitaji ama mtungi wa gesi au jiko la umeme au gas cooker yenyewe. Kwa hiyo ni vitu kadhaa na hizo ni gharama. Kwa tukasema hii tufanye kama promotion, lakini kwa miaka inayokuja mwananchi atachangia kidogo na serikali itachangia kiasi kikubwa cha hiyo gharama.
DJ, kwa mkataba hii wananchi.
Ya kwanza tujue nchi yetu Mungu ameibariki, tuna nchi kubwa sana. Tanzania ina ukubwa na pia imetujalia kizazi kikubwa, tuko watu milioni 61. Na sehemu kubwa hii wenzetu bado wanaishi kijijini. Kwa hiyo ukiangalia mitungi 71,000 huwezi kusema kwamba utakuwa umemaliza tatizo lote la nishati ya kupikia vijijini. Lakini kama nilivyosema, hii kwanza ni kuwafanya watu waanze kuona faida ya kutumia nishati bora. Kwa hiyo ni kama chachu. Kwa hiyo tukisema kwa maana tutakuwa tumeongezeka idadi kwa kiasi gani, bado itakuwa hatujapiga hatua kubwa sana, lakini angalau tumeanza. Na kama nilivyosema, mwaka huu upo uwezekano ndani ya mwaka wa fedha tukasaidia usambazaji wa mitungi sio chini ya 500,000 kwa nchi nzima, tukasaidia. Inawezekana isiwe katika mfumo kama tuliofanya huu, lakini itachangia. Sasa ukichukua mitungi 500,000 kwa kaya moja, kaya ambayo kwa wastani labda ina watu watano, manake kuna watu karibu milioni 2.5 tutakuwa tumewahamisha kutoka kwenye matumizi ya nishati isiyo salama kuingia kwenye nishati salama, na hiyo ni ndani ya mwaka mmoja tu. Lakini ili hiyo iwe kama ambavyo naisema, ni lazima kuwe kuna ushirikiano na commitment kwa watu wote. Mimi wewe ukija kwangu kusema bana nahitaji mtungi wa gesi, basi kweli serikali ikikusaidia kuupata ni kwamba kweli lazima sasa ukienda uanze kutumia hiyo gesi kwa ajili ya kupikia. Lakini kama nilivyosema mwanzo, sababu ziko tofauti. Sisi kama wakala pia tutakuja mwaka huu na mpango wa kuhamasisha wananchi. Kwanza kuwafahamisha athari za nishati isiyokuwa salama kupikia. Achia mbali athari ya kimazingira ambao pengine mwananchi mwingine anaweza asiione kwa karibu, au wengine ambao hawajali issue wanaweza kusema mimi hainihusu, lakini hata yeye mwenyewe nyumbani inaathiri sana afya, lakini pia hata kiuchumi. Watu wengi bado wanafikiria kutumia gesi ni gharama au kutumia umeme ni gharama. Lakini mimi nawaambia matumizi ya mkaa sasa hivi ndio yanaongoza kwa gharama kuliko aina nyingine yoyote ya nishati. Vile tu watu hawajui. Gunia moja la mkaa linauzwa kati ya 80 mpaka 150,000 kutegemea na sehemu. Sasa ukichukua 150,000 ukiiweka nyumbani, hiyo 150,000 maana yake unaweza ukarefill mitungi ya gesi ya lita 6 mitungi 6. Sasa sisi wote hapa majumbani kwetu wengi tunawe angalia mtungi wa lita wa kilo 6 mmoja unaotumia kwa siku ngapi? Kama utautumia kwa wiki, basi ina maana wewe kwa mwezi unatumia mitungi 4 tu. Mitungi 4 kurifili kwa shilingi 20,000 ni shilingi 80,000. Lakini mkaa unanunua zaidi hapo. Mkaa unapopika, achia mbali kwamba nanio, lakini unapowasha mkaa, ule mkaa unaobaki ni hasara. Sio? Unless kama una pasi ya mkaa utasema utawamishia, unaobaki ni hasara. Hata ukisema uzima utumie tena ile energy, joto lile likishafunika ile ni energy umeipoteza. Lakini gesi unapomaliza kupika tu, kama nakaanga chapati nikimaliza chap, unai switch off. Hakuna energy loss kwenye mifumo ya hii wanaita modern clean cooking solution. Hakuna loss ya kuto Lakini sasa hivi kama unafahamu kuna majiko ya kisasa kabisa ya umeme zinaitwa induction cooker. Yenyewe yanatumia kiwango kidogo sana cha umeme kuliko ukilinganisha yale majiko ambayo tulikuwa tunatumia zamani ya coil. Yale ni hasara. Kwa hiyo kuna teknolojia ambazo wananchi inabidi wazifahamu, na mimi nawahakikishia kwa mfano sasa hivi watu wanaotumia nishati ambayo sio salama na safi ya kupikia wengi wanatumia kwa sababu tu ya kutojua. Lakini zipo teknolojia ambazo mtu anaweza kuzitumia akapunguza gharama, akazuia athari za afya, akazuia uharibifu wa mazingira na maisha yakaenda vizuri sana, hata uharaka. Ukisema leo upike kwa kutumia mkaa, unahitaji kuweka mkaa, kuchoma, kupasha, kufanya hivi. Lakini jiko, wewe unamaliza kuoga asubuhi, una switch on, unachemsha chai yako, unakunywa, unaondoka. Ni zoezi la kama la dakika 5. Lakini mkaa tunatumia masaa mangapi? Nusu saa ya kuandaa mkaa. Kwa hiyo kuna faida nyingi ambazo wananchi hawajazifahamu, na sisi tuna imani kwa intervention hii ambayo serikali inafanya na wabia wa maendeleo wanafanya, hata taasisi binafsi, tutafika mahala matumizi ya nishati safi ya kupikia yatakuwa yako kwa kiwango cha juu sana.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.